Na wewe.
No, samahani.
Wewe.
Unamtafuta.
Makubaliano gani ya basi? Makubaliano gani ulioweka naye huyo mwanamke? Makubaliano gani?
Yaani unasikia sister?
Matatizo.
Alikuwa wapi wewe kukusaidia wewe kukutolea hiyo figo wakati unaumwa?
Shangazi, ndani ya langu.
Eh? Abasi. Abasi, unanijua wenda wazimu wangu, Abasi nitakuzalilisha mimi hapa wewe.
Mimi nakwambia huyu itakuwa ngumu kuachana yule mwanamke wake, ni ngumu.
Ataachana naye.
Hata akienda naye huyu
Wallahi nakwapia. Ataachana naye. Yaani ataachana naye labda sio mimi.
Yaani maana yake huyu sana nataka si kila siku tunamchunga yeye kama mbuzi. Yaani kila siku asubuhi tukamwangalia umeamkaje? Jana mmelalaje?
Kwambia hivi, mimi ndo mama. Utaoa tu.
Kama simpendi mwanangu, mimi singekuwepo hapa.
Yaani tena usinichanganye hapa. Hapa mimi naona tunachelewa.
Lakini sasa ndugu zake hawanitaki.
Na hataki ataoa, hataki ataoa. Binti, utaishi maisha mazuri, niamini mimi. Mimi ndo shangazi yake Abasi. Sijui umenielewa? Huyo shangazi yake huyo, mshangazi wake huyo anaukimbilia huyo. Mimi naenda kupambana nao. Zompa nitakupa habari.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Yaani anaenda kuishi naye kwa staili gani? Kwa staili hii hapa anatuambia sisi tuamue sisi. Na yeye ndo tunamwacha aende akaishi naye. Anaishi naye vipi huyo?
Zomba, jamani, naombeni na mimi niongee kitu kimoja. Tafadhali naomba mnisikilize. Haya ndo maamuzi yake ambayo yeye kaamua, na mimi siwezi kumpinga kwa chochote, kwa sababu nyinyi wote siendi kuishi na nyinyi, mimi naenda kuishi na huyu, na kama yeye kanikataa hapa mbele yenu, mimi huko nikienda kuishi naye itakuwaje? Mimi naona hii ni hatima yangu.
Binti yangu, hiyo sio hatima yako wewe. Umenielewa eh? Huyu nimemlea mimi mwanzo mwisho, yaani mpaka hapo alipofika na ndevu zake hizo nimemlea mimi, sijui umenielewa? Atakuoa tena, utaishi vizuri vizuri bila wasiwasi. Atakuoa yaani tena itafanyika sherehe kubwa. Unanisikiliza wewe? Naomba tena umuombe msamaha huyu binti, kwa sababu wewe ndio ulomfanya amekuwa na maisha magumu. Hilo libibi lako hilo, achana nalo hilo lizee lako hilo. Sijui tunaelewana? Nataka umuombe radhi huyu. Abasi, naongea na wewe.
No, samahani.
Jinga nini wewe?
Yaani kidogo akigusa ndo akili zinarudi.
Sasa shangazi, hata tukimlazimisha hivi, uje mimi nahofia anaweza kaenda kuzingua huyu mwanao.
Haendi kuzingua, huyu hazingui, ataoa.
Sasa hivi anaenda kuishi naye kwa staili, yani mpaka tunamlazimisha. Hivi mwanangu, basi unatumia akili gani mwanangu?
Wataishi vizuri.
Basi tunatumia nguvu kubwa, tumetumia mpaka pesa, ujue, afu mwisho wa siku unaita balizo unazingua ujue.
Yaani nakwambia hivi, mimi ndo mama. Utaoa tu.
Kama simpendi mwanangu, mimi singekuwepo hapa.
Yaani tena usinichanganye hapa. Hapa mimi naona tunachelewa.
Lakini sasa ndugu zake hawanitaki.
Naanza mipango ya ndoa hivi. Umenielewa? Kuanzia leo hii, hawa ndugu zako sio wamekususa. Wewe tunaenda wote nyumbani kwangu. Mipango ya ndoa inaanza. Abasi, acha ujinga. Yaani nasema hivi, kuoa utaoa, mimi ndio shangazi yako kama unijui. Kama nilivyokulea wewe na huyu binti nataka umlee hivyo hivyo. Mimi sikukunyanyasa wala sikukufanyia fujo yoyote. Nilikupa kila unachokitaka. Sasa na huyu binti nataka aishi kwa amani. Mwenda wazimu wewe.
Sasa
hivi bado tuna nini hapa? Yaani mimi unaona huyu ananichanganya kweli, mwenda wazimu huyu. Haraka tuondoke. Tuanze mipango ya ndoa.
Acha kujiuliza wapi utapata gari kali. Nano Motors, ndoto ya kila mmoja. E bana, Nano Motors anapatikana pande za Mlimani City. Mcheki my brother, mwambie na mimi bro natamani nimiliki gari. Atakupatia gari yoyote unaoitaka wewe na bei zake ni za kawaida Sawa, lakini pia inawezekana hauna cash. E bana, Nano Motors anakukaribisha pia. Unaweza ukalipia kidogo kidogo na kubwa kuliko, ukifika nusu ya bei unakuja kukabidhiwa gari lako, alafu unamalizia kidogo kidogo. E bana, wazee wa mwaka wa mbele mnafeli wapi? Nano Motors, ndoto ya kila mmoja. Unafeli wapi wewe?
Shangazi, tungekupata tangu muda. Huenda sasa hivi ile jambo lingekuwa lishaisha.
Changanya sana.
Sasa mwanzoni huyu alikuwa hataki kabisa kutuunganisha na ndugu zake.
Hataki na ndugu, tushamwambia achana na ndugu zako.
Mimi kwa mfano yule si Nancy mjomba kanitafuta mwenyewe baada ya kuona nimeposti video kanitafuta mwenyewe.
Unaelewa?
Huyu alikuwa anamuomba namba za ndugu zake kwa ananinyima. Kwanza ananiambia mimi ndugu zangu wako mbali, maana sijui hapa da mimi sina ndugu.
Mara ndugu zake sio wakali.
Ananijua, ndio maana alikuwa anaogopa kuniambia.
Wamenitafuta mimi baba zake wadogo sijui wawili wananielekeza bwana huyu sisi mwanetu amefanya moja mbili tatu.
Sasa tulikuwa tunahangaika mara hela, mara michango, mara kufanyaje. Sasa ungekuwepo sasa silikuwa lishaisha tayari.
Mimi nilikuwa sijui, kila nikimuuliza basi vipi, hamna kitu shangazi. Sasa mimi nilikuwa sielewi kinachoendelea ni nini. Kumbe ni upuuzi huo anaofanya kumnyanyasa binti wa watu wakati huyu amejitolea maisha yake. Hivi unafikiri wazazi wake wanafurahia nini? Wanafurahia hiki unachomfanyia?
Wazazi wake
Eh? Ndio wale ndio wazazi wake. Wazazi wake wanachukia. Wewe huwezi, huyu hapa amekusaidia, alafu wewe unamwacha unaenda kuishi na lishuga mami. Yaani unaenda kuishi na mwanamke ambaye hata mimi kanizidi umri. Uona akili sawa sawa wewe?
shangazi, lakini unajua tumeweka makubaliano gani? No, tena mwenyewe ni mkubwa.
Makubaliano gani ya basi? Makubaliano gani ulioweka nayo huyo mwanamke? Makubaliano gani?
Yaani
Shangazi, unaletea kwenye
Eh?
unasikia sister?
matatizo,
Alikuwa wapi wewe kukusaidia wewe kukutolea hiyo figo wakati unaumwa?
shangazi, tendania kitu langu.
Eh? Abasi. Abasi unanijua wewe wazimu wangu, Abasi nitakuzalilisha mimi hapa wewe.
Mimi nakwambia huyu itakuwa ngumu kuachana yule mwanamke wake, ni ngumu.
Ataachana naye.
Hata akienda naye huyu hapa.
Wallahi nakwapia. Ataachana naye. Yaani ataachana naye labda sio mimi.
Yaani maana yake huyu sana anataka si kila siku tunamchunga yeye kama mbuzi. Yaani kila siku asubuhi tukamwangalia umeamkaje? Jana mmelalaje? Maana yake tunataka tuishi maisha hayo sasa. Maana yake hatuwezi tukamwacha kwa staili akaondoka na mtoto wa watu afa anakuishi naye vipi mzee wangu?
Unajua tangu siku ya kwanza niliongea kwamba kuna msalaba ambao unajitwisha. Sawa. Oh, nimejitwisha msalaba mgumu sana.
Huyu hawezi kumwacha mwanamke wake yule. Na mimi najua mpaka leo wanasiliana bado.
Zompa. Niamini mimi. Huyo mwanamke kwanza namtafuta. Yaani naweka ahadi hapa, namtafuta. Unanielewa? Namtafuta na nitakachomfanyia huyo mwanamke hata amini maisha yake yote. Yaani hata amini.
Shangazi, naomba mambo yaishe hapa hapa, shangazi.
Na kuapia baba yangu mzazi yuko hapa.
Mambo yaishe hapa hapa shangazi. Huyu mwanamke ndiye ana matatizo shangazi, wewe mwanamke ni
Namtafuta. Kama huyo mwanamke ndo aliyokupa maisha wewe. Sawa? Namtafuta. Alafu nione mwisho wako wewe na huyo malaya wako.
yaani tukukaa tu wiki mbili tu hapa mimi sijawasiliana naye eti ananichimba mikwala kibao mshangazi. Ya mjui tu mimi nayoyapitia.
Yaani akuchimba mikwala kivipi sasa? Unapigwaje mikwala sasa?
Zombo mwanamke ni mkorofi, ni mkorofi mno.
Sasa kama mkorofi mwambie shangazi yangu mimi ni chizi.
Hivyo namsikia anachokiongea lakini wewe mwanangu.
Afu kuna pesa zake nyingi alikuwa kanigea, mimi siwezi kumrudishia. Kwa yani sijui hata mnaniweka kwenye wakati gani.
Hivi jamaa
Yani mimi sijui.
Hivi kwani wewe mwanangu, ngoja kwanza. Mbona kama unarudisha mambo nyuma? Uko siku tushatoka kabisa huko.
huyu kalogwa huyu.
Eh?
Asalie kuloga.
Kwa mpaka sisi tunapanga michongo ya ndoa, harusi nini, kumbe wewe unamwaza shangazi yako huko. Unawaza mshangazi huko.
Tunafanyaje sasa jamani? Mimi sielewi kabisa. Mimi mshikaji ananivuruga, yani ananivuruga kinoma yani. Da!
Kwa kazi kweli.
Yaani unatumia nguvu kubwa kupambania mwanangu, kumbe wewe mwenyewe una ya kwako. Mwanangu unatuchora tu mwanangu.
Mimi sijakataa ndugu yangu, mimi sijakataa.
Kila sehemu tunaenda unatuchora, tunatuangalia tu, au sio?
Mimi nimekubali jamani, mimi nimekubali, mimi sijakataa. Ndio maana nimemuita mama yake nikamwomba samahani, nimeenda kwao. Nimefukuzwa kama nimetaka kuitiwa mwizi. Shangazi mwenyewe hajui kama mimi nimetaka kuitiwa mwizi.
Sasa
Kama angekuwepo huyu asingetaka kutamani familia shangazi yangu. Mimi nataka niitiwe mwizi nyumbani kwao huyu. Sasa mimi na mapenzi gani tena hapo nitakayoonyesha kwake huyu?
Hivi Abasi, unataka tuongee wewe kama mtoto mdogo? Eh? Hebu mfikirie huyu binti. Amejitolea nini kwako? Kwani we hiki kichwa chako hiki hakifanyi kazi?
shangazi, shangazi.
Eh?
Ni kitu ambacho nimemwambia ni kwamba aachane na kufikiria ile familia. Sawa? Muangalie kwanza huyu hapa tunamsaidiaje?
Sawa.
Si unaelewa? Aya, kule hawamtaki. Wewe unasema pia haumtaki. Aende wapi?
Namtafutia chakula atapange.
Wewe.
Unamtafutia kodi akapange?
Hivi wewe unachoongea unakielewa wewe?
Sasa fanyeje mwanangu?
Nafanyaje mwanangu?
Mungu wangu. Wewe ukamtafutia kodi akapange. Hivi Zompa unamuelewa huyu?
Mwenyewe ndo nasema ujionee wewe sasa. Yaani wewe ndio ujionee yanayoendelea. Mimi mshikaji ananitia hasira. Unajua nimekaa muangalia hapa. Sijui hata nimfanyie nini yani. Maana mimi ananitibua vibaya. Mimi unajua tumekupambania sana mwanangu, unajua tumekupambania mwanangu. Tunaacha shughuli zetu tunaenda huku tunaenda huku, dakika mwisho kumbe wewe mwenyewe una ya kwako kichwani unapanga wewe sasa.
Basi hebu rudia tena, umesema nini?
Eti amtafutie huyu kodi akapange afu yeye abaki na lile mwanamke lake.
Alafu wewe unaenda wapi? Huyu anaenda kupanga, wewe unaenda wapi?
Katake mwenyewe nitake sasa.
Nimesema hivi, wewe unaenda wapi? Ukishamtafutia kodi huyu akapange, na wewe unaenda wapi? Abasi ongea, unanichelewesha mimi. Unaenda wapi?
Shangazi yangu mimi nashindwa kuelewa. Ni huyu mshikaji anazingua ujue.
Abasi.
Wewe umerogwa.
Kwa sababu tunapoelekea mwisho wa siku sita yani mambo yatakuja kuharibika kwa sababu yeye ananitia hasira, mimi mwenyewe ananikera ujue.
Ngoja kwanza, subiri kwanza.
Wewe unazingua ujue.
Abasi, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Wewe huyo mshangazi unaamini anakupenda?
Sijui wala mimi ananisaidia sema.
Sasa sikia, sisi tunataka tufanye kitu kimoja tu cha maana, sawa? Sisi tulikuwa tunapambana kwa ajili ya hela ipatikane ya mahari na ile hela ambayo yule mama alisema kwamba ilipwe kama faini. Sawa? Sisi hiyo hela tutaitoa hospitali, huyu arudishiwe figo yake, alafu yule mshangazi akuwekee figo yake.
Hamna swala kurudishiwa figo mzee, hilo swala lipo hapo, tulikuwa tunachekesha tu. Hem, tujue tunafanyaje mamangu. Mami huyu ananichanganya ujue ndugu yako.
Unafikiri huyo mshangazi akisikia huyu kuna swala la kurudishiwa figo atamuona?
Sasa namwamini yeye.
Eh?
Si anampenda yeye?
Anampenda tu mapenzi ya mdomoni hivyo hivyo. Usijui unanielewa? Lakini hawezi kumsaidia kama huyu binti alivyomsaidia. Sijui unanielewa ndugu yangu? Hawezi kumsaidia. Huyu naona huyu kichwa chake kishajaa maji. Hilo lishangazi lake lishakuloga. Sasa nawaombeni jamani. Yaani nawaombeni. Kwa hapo mlipofikia nawashukuruni sana. Sasa ubwege mimi naenda kumalizana naye. Binti, mimi ndo mama yako ndo babako. Ukifa nitajua mimi kwa kukuweka. Lakini huyu anakuoa.
Shangazi, Mtu mzima shangazi.
Sasa wewe unataka kuzalilika? We, mtu mzima yuko kama wewe. Haya, tuondoke. Inuka.
Wasikia?
Basi shangazi, basi sasa gani shangazi?
Huyu huyu naenda kumalizana naye mimi mwenyewe.
Sasa huyu hatima huyu hapa inakuwaje hatima yake? Yaani kabla hujaondoka.
Hatima yake huyu anamuoa huyu. Sio, umenielewa?
Hebu ngoja kwanza, ngoja tumuulize kwanza huyu.
Shangazi, na mimi naomba nisikilize.
Ngoja apewe nafasi ya kufika kuongea.
Shangazi, unanizalisha.
Haya ndio unayoyataka.
Tunaomba kwa tukae tumsikilize mara ya mwisho, tumsikilize anasemaje.
Inuka mwanangu. Inuka.
Dada yangu hebu nisikilize. Ila subiri tukutafutie wapi kwa kwenda kukaa. Nisikilize.
Abasi inuka.
Kwa kusubiri kama kwa kukaa huwezi ukakosa.
Sasa kwani mpaka unikunje
Dada yangu, hebu subiri kwanza. Hem mtu sizime moto jamani. Hem tujue tunafanyeje. Au ukitoka hapo unaenda nao nyumbani kwako au inakuwaje?
Au hapa naenda nao nyumbani kwangu. Sawa? Alipolelewa huyu ndipo atakapoenda kuishi na huyu mwanamke. Sio, umenielewa? Huyu hapa atawasumbueni. Mimi hii ngoma naenda kuimaliza mwenyewe. Atake ataoa, hataki ataoa. Binti, utaishi maisha mazuri, niamini mimi. Mimi ndo shangazi yake Abasi. Sio, umenielewa? Huyo shangazi yake huyo mshangazi wake huyo anaukimbilia huyo. Mimi naenda kupambana nao. Zompa nitakupa habari.
Sasa ujue nini sister? Kama wewe unaondoka nao. Yaani huyu mshikaji kama akiwa hajalizia kwenda kukaa na huyu dadangu. Yaani bora tu tumtafutie huyu ustaarabu wake.
Toka, mimi huyu nitabaki naye, mimi nitaishi naye. Siwezi kumtupa mtoto wa watu aliyomsaidia huyu.
Nisikilize, Abasi, hem nisikilize basi. Sawa. Abasi wewe ni mtu mzima mwanangu. Wewe unazingua mzee. Chengesha.
Zompa
Ah, unatuletea chengesha mzee.
Kwani kilichotokea hapo hujakiona? Mimi nipigwe hapa.
Usema sasa wani wewe miaka yote si ulikuwa unaishi naye huyo au alikuwa anaishi na nani?
Kwani mimi nilikataa kuishi naye? Kwani tulienda hadi kwao?
Ah, kosa hivi, kosa sasa hivi, kosa sasa hivi.
Naye pia unaangalia.
Ah, kosa hivi unaona mwanamke wako ana maana kuliko huyu.
Mimi nachofia familia yake, huyu mtoto wa watu.
Mbona mwanzo uliishi naye na familia yake? Mimi sikulazimishi kwenda kuishi naye. Ushansoma, sikulazimishi. Kwa sababu hata kama tukikulazimisha wewe moyo wako ukishamkataa mtu umemkataa. Na hapa leo ndio umeonyesha uhalisia wako. Kumbe kule nyuma kote mwanangu ulikuwa unatuchora.
Mimi kama mnataka niishi Lolote likitokea.
Kule nyuma kote ulikuwa unatuchora.
Lolote likitokea.
Lolote kivipi?
Yaani
Kama kufa unaweza ukaanza kufa wewe akabakia vile vile.
Zompa.
Ina maana huyu wewe ulikuwa unataka kumuue binti wa watu kwa ajili ya kumfaidisha yule mshangazi wako.
Hapana shangazi.
Sasa kwa nini ulikubali kuchukua figo ya huyu wakati wewe umpendi? Yaani mbona unanitia hasira?
Mimi sijasema simpendi shangazi, lakini
Sasa kama wewe unauzungumza hivyo, sasa huyu mtoto watu kashasuswa na wazazi wake. Wewe unategemea huyu anaenda wapi basi pasipo sisi kumsaidia? Wewe unataka nini wewe? Eh? Unataka nini sasa?
Mimi nakuomba kitu kimoja shangazi, kama kunawezekana huyu leo nenda naye.
Ah.
Yaani mwanangu sisi tunazunguka kote tunajua tuko na wewe, kumbe unatuchola mwanangu. Yaani maana yake kumbe unakuwa unatuchola tu yani.
mimi sio nacho mwanangu, Zompa sema nini?
Kwa sababu kama kukaa naye ushakaa naye mzee miaka kibao, ndugu zake wale pale kwa juu na ulikuwa unaishi naye tu vizuri.
Ni sawa mwanangu.
Sasa leo ndo unakuja kuogopa wale tena.
Na ndio maana nakwambia mwanangu, yani ndio ujue kwamba mimi nilikuwa namzingatia nani? Mke wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini sasa Zompa, vitu vingine hivyo unaangalia. Mambo yanakaa hapa, nafika hapa. Kwa sababu mimi ningekuwa simpendi huyo, nisingeishi naye. Kwani kuna wanawake wangapi? Hata yeye mwenyewe huyo mama ambaye anatusaidia anajua, nimemwambia, sikumficha.
Huyo mama sema anayekusaidia, sio anayetusaidia. Anakusaidia na nani?
Shangazi, vile vitu vyote nilivyokuwa
We, koma we mtoto wewe. Nionekane mimi natunzwa na lishangazi lako wewe.
Da. Yaani hapo mimi hata sielewi shangazi tunafanyaje kwa staili hii sasa, maana yake yani da.
Zompa, naombeni mnisamee mimi, maana naoneni mimi kama mimi ndo nawapeni kikwazo. Mimi nitakaa naye. Shangazi sikamua mimi nikae naye, mimi nitakaa naye. Lakini ndugu yangu,
Sasa hataki kuamua shangazi, unataka kuamua wewe.
mimi nilishaamua muda, lakini sasa mimi naona kilichokuwepo mbele anaweza akaja kunikuta matatizo zaidi. Ili kuepusha matatizo.
Matatizo yapi ya basi? Matatizo yapi? Mbona unafanya kazi ya kuzunguka unatuchosha akili? Matatizo yapi? Eh? Usi ni mwanamke wako, ni mkeo. Na mimi nimekwambia mimi nitakuozesha. Endapo kama ndugu zake hawamtaki, huyu utamuoa tu, watamtaka. Sio, unanielewa?
Sasa atakayemuozesha huyu nani kama ndugu zake kule ndo waozeshaji na ndo wanaozeshwa na nani?
Mimi nitatafuta washenga wataenda kupeleka barua, tuone kama wataikataa.
Unaona sasa maswali unayojiuliza wewe ndio hiyo.
Hebu nisikilize, swala la kuopo sasa hivi mwanangu, ondoka na mwanamke wako, sawa?
Mimi nitaondoka naye, hamna shida, mimi nitaondoka naye.
Ondoka na mwanamke wako afu ndo mimi au shangazi kama vipi wewe ondoka naye wewe. Umeona? Afu hao mengine aje kufuatia.
Maanake Zompa ulinihakikishia mambo mtayasawazisha nyinyi, ataisha, kwa sababu mimi nilikuwa nishajua mambo yameisha tena.
Yaani
Leo nashangaa niko tena kwenye habari zingine. Mimi nishaanza kuwaambia hadi watu kwamba mimi nakaribia kuoa, hadi mialiko watu nishawapa.
Ulikuwa unamuoa nani? Yupi?
Huyo hapo.
Oh, rekebisha kauli.
Shangazi, mimi hata mwenyewe kuja kwako leo ilikuwa nikwambie pia swala la huyo, kwa sababu mama yake alishasema kwamba yeye ametupokea. Sawa. Na mimi nikasemaje, basi kama ndo hivi, ngoja niwaambie ndugu zangu wanichangie walichokuwa nacho, ili mradi mimi nikae naye huyo. Lakini sasa tena kaka yake hapa anakuja ananisusia, ananikunja mbele za watu, maana yake nini?
Nye, mimi naona hapa tunazunguka tu. Hapa cha msingi, huyu hapa mimi naondoka naye, yule pale naondoka naye. Kwa hiyo wewe binti ondoa wasiwasi.
Yaani wewe bora uende ukae na shangazi yako. Hata sisi tutakuja tunakustandia vipi huko.
Ondoka.
Kosa shangazi inakuaje? Basi tutawasiliana. Si unaenda naye nyumbani kwako. Mimi naomba kwa leo huyu akae nyumbani kwako.
sio leo tu.
Sio kwa leo tu, miaka yote ataishi kwangu. Yaani mimi naenda kuishi nao wote.
Naomba ende nao wote.
Huyu ataoa, mbona mimi nitawapeni taarifa kwamba kwenye shughuli yake
Sasa na huko alipokuwa anakaa inakuaje sasa?
alikuwa anakaa nani?
Huko alipokuwa anakaa kwenye chumba chao.
Huyo kwa mshangazi wake.
Ah, walipokuwa anakaa kwenye chumba chao.
Si alikuwa anasema amepanga chumba na yule pale au alikuwa anakaa kwako?
Si kwenye chumba chao, yani kutokana na hili lililotokea. Kwa sasa hivi mimi siwezi kumwacha basi na binti wa watu. Kwa sababu gani? Huyu tayari kashaonyeshwa kwamba hamuhitaji kwa sasa hivi. Kwa mimi nitaenda kukaa nao, kwa hiyo nitaongea nao vizuri. Nitamuelewesha vizuri ya basi yule binti ana umuhimu gani kwake. Si umenielewa? Kwa inabidi kwa sasa hivi mimi nikakae nao wote, kwa sababu huyu binti ana matatizo, washamkataa ndugu zake. Mimi nikaona tusolve huko kwao liishe. Sawa. Alafu hayo mambo mengine yataendelea.
Sasa mimi Mungu akijalia nitakuja huko tujue tunafanya vipi. Ili tujue nini ambacho kinaendelea.
Sawa.
Mimi nashukuru kwa maamuzi uliyoyafanya ya busara kuondoka na yule dada ise. Na bado anapitia situation ngumu sana. Ila huyu mwaneno anazingua sana.
Jamani.
Na basi unazingua mwanangu.
Da. Zompa.
Ha?
Nawashukuru sana na nyinyi.
Uchukue namba ya huyo au utakuwa unampigia simu kupitia namba ya huyo?
Ah, namba nani? Huyu atanitumia, nitumie namba zake.
Eh, maana nishaona basi.
Au nikuandikie namba zangu tu.
Maana nishaona basi ashaanza kuleta Kiswahili huyo.
Huyu anazingua huyu, basi jao. Shangazi muangalie huyu mwana huyu jao.
Ya watoto wa siku hizi.
Nyie watoto wa siku hizi hamjui mtu wa thamani kwenu.
Basi chochote huko kitakachokuwa kina nani utaniambia basi.
Sawa.
Ah no. Tunaomba mic.
Jamani, tunataka kuondoka na vitu vya watu.
Kuja huko.
Haya, asanteni.
Haya.
Haya. Ondoka.
Ah,
Kwa basi. Tulia basi mwanangu.
Acha mawenge mzee. Ah. Mwanangu mimi hata sielewi mwanangu, yaani una mapepe tu mwanangu.
Ili swala kama nililiwaza tangu mwanzo ndugu yangu, na nilikwambia.
Mchizi hajaachana yule mwanamke wake, mimi najua. Yule mwanamke hajaachana naye. Sema haina noma, tutajua tu. Mimi nitaenda kule kwao.
Sema kwa
Tukajue anaishi vipi, tutamfuatilia nani kule kwa shangazi yake, tujue anaishi vipi, mazingira anaendaenda vipi, ili tujue hatima yao inakuwaje.
Kwa sababu shangazi yake anaonekana ana kitu. Umeona? Labda naye aje kutugeuka mbeleni.
Ah, yeye hawezi akageuka chochote.
Ila kama amenyoka naamini hili swala limeisha.
Sababu anaonekana moyo wake tayari ushakuwa.